Miezi miwili iliyopita tulikuwa na kamati ya Council of Governors kule Mombasa, sitaki kusema ni ipi. So kuna governors wawili wakaniambia kwamba governor, umeona magavana wanakuwa harassed, wengine wanataka kufanyiwa impeachment. Kuna yule wa Bomet alikuwa ameshikwa kusema kwamba ako na ufisadi. Kuna ule wa Turkana pia alikuwa amekimbizwa. Gavana mmoja ambaye sitaki kutaja jina lake maana pia alikuwa ameogopa sana, akaniambia, "Governor, these people are going to arrest you." Wengine walikuwa wananiambia tukutaka na wanatembea, "Bwana, hii siasa unapiga, are you sure uko na hakika hawa jamaa watakuacha?" Walikuwa wanaongea ni kama wana guess. But that colleague told me in no uncertain terms kwamba these guys are going to arrest you. Hii maneno umeona yote wanafanya fanya kule kando tu, hawataki waonekane kwamba wamekulenga, but they are going to arrest you. So mimi nikamwambia, wanaenda kunishika kwa sababu gani? Why are they going to arrest me? Akaniambia wanasema kwamba you lecture the president. Huwa unapiga president msomo. So I wondered, mimi nimelecture president wapi? Then after that tukaanza kusikia wanasiasa wanasema, oh, Natembeya anaenda kushikwa. The last one mwingine akasema hata kuna court order, Natembeya anaenda kushikwa. Mimi nilikuwa na dismiss hii mambo nikifikiri kwamba ni story tu. Sielewi. Because of speaking. Kuongea tu. Na katiba yetu ya Kenya nakubali Mkenya wote kuongea. We talk because we are allowed to talk. Na hii dunia hakuna mtu ambaye ako na monopoly ya knowledge. Hata kurun government ni harambee. Hata reverend hapa ako na church council ambao wanamuadvise. You can't have monopoly over knowledge. So wakati tunaongea haya mambo, kumbe kuna watu ambao wanakasirika. Na me, I've just been raising pertinent national issues. Maana kama hatuongei, mambo inaharibika.